Msiba, msiba, msiba kwa mashehe wetu, huu ni mtihani, tumfate nani? Tumfate nani? Sisi tulokuwa chini.
Oh, tumekumbwa na mtihani tena mkubwa jamani, ulojaa mitandaoni hata kwetu mitaani. Sisi tulokuwa chini hatujui tumfate nani, wote wanatumia Qur'ani na hadithi za Amini. Yupi sahihi mimi nimfate, yupi mpotoshaji mimi ni muache, yupi ni sahihi mimi ni ufate, yupi mpotoshaji mimi ni muache.
Msiba, msiba, msiba kwa mashehe wetu, huu ni mtihani, tumfate nani? Tumfate nani? Sisi tulokuwa chini.
Naomba unisikilize kwa makini kwa radi hizi za mashekhe mitandaoni. Kwa bahati nzuri hakuna kigeni kwenye dini. Yote haya yanayotendeka ameshasema Sadiqul Amini, ni akhiri zamani. Uislamu ndiyo yetu dini, haukuacha kitu jamani. Mtu akikosea kwenye dini kuna taratibu zake, fateni, sio kuradiana mitandaoni na kutukanana. Hivi kwa waliokuwa sio Waislamu mnaonesha nini na mnapa nini? Heshima na adabu ya dini sasa hivi hamna. Ndiyo maana maswahaba na maulamaa wanadharauliwa na kutukanwa, eti swahaba au ulamaa hawana ufahamu na uchambuzi wa kina kuliko shehe fulani ambaye amezaliwa juzi na mzee Kitwana. Na vile vile wananena wazee wetu wa zamani elimu ya dini hawana, eti kwa kuwa wamesoma kitabu cha Babu na Safina, na elimu ya sayansi na teknolojia enzi hizo ilikuwa hamna. Inachekesha sana. Na yakumbuka maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, zitakuja zama za udanganyifu, muongo ataonekana ni mwaminifu na mwaminifu ataonekana ni mdanganyifu, na mdanganyifu atakuwa na sauti kuliko mwaminifu. Ndio zama hizi ndugu zangu, na ndiyo maana sasa hivi kila kitu ni bidaa. Kudhihirisha bismillah kwenye swala ni bidaa, kusoma kunuti kwenye swala ni bidaa, kusoma dua pamoja baada ya swala kumaliza ni bidaa, kusalimiana baada ya swala ni bidaa, kusoma maulidi bidaa, khitma bidaa, kupiga picha na video bidaa, kusoma nashidi bidaa. Jamani, huku tunapoelekea sasa hivi, kesho kutwa tutaambiwa mke na mume kulala pamoja ni bidaa. Na wamefikia kusema ya kuwa anayefanya zina, anayekula riba, anayeua, anayedhulumu na kuiba ni bora kuliko msoma maulidi. Na wakaendelea kusema tena, mtu anayeimba klabu huku akiwa na wanawake utupu wanaocheza ni bora kuliko msoma nashidi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiuni. Naomba niulize ndugu zangu, hawa kweli ni salafi saleh au ni wapotoshaji? Akili kichwani kwako na jawabu unalo wewe ndugu yangu. Usia wangu wa mwisho, Allah Allah jamani, dunia sasa imekushafika mwisho. Siku ya kiyama kubeba mzigo wa mwenzio ni mwiko, na wala hatoshushwa mtume wala nabii kuja kuleta ukumbusho. Nimeyasema haya si kwa kutafuta umaarufu wala posho, bali ni kuwazindua Waislamu na kupata radhi za Allah siku ya malipo. Na amini mwenye akili timamu na ufahamu kanielewa mwanzo mpaka mwisho, na aliyekosa hikma akawa na kiburi na dharau, kunielewa mimi ni mwiko. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na wapotoshaji, atuongoze njia iliyonyooka na atujalie pepo siku ya malipo.
Ya Rabbi, muongoze sisi waja wako. Ya Rabbi, njia walopita mitume wako. Ya Rabbi, tuweke mbali na wapotoshaji.
Ya Rabbi, sisi ni wakosaji wako. Ya Rabbi, twahitaji msamaha wako. Ya Rabbi, Shirie pepo yako ya Rabbi, tuwe pamoja na mtume